Naam, ni siku nyingine, wasaa mwingine tena, ndugu mtazamaji wa World Trending TV. Naam, na kile kipindi ambacho tulikaa tukakisubiria kwa hamu na leo hii kimetimia. Naam, bondia kutoka Morogoro Twaha Kiduku na bondia kutoka jijini Tanga Hassani Mwakinyo wamefikia makubaliano na kusainishana mkataba wa kuingia kwenye mpambano. So tutegemee siku yoyote, muda wowote, saa yoyote mpambano utatangazwa rasmi, lakini fight confirmed. Wawili hawa wameshakaa chini na kukubaliana kwamba watavaana hivi punde. Nani ambaye amefanikisha zoezi hili mpaka wawili hawa kushawishiwa kuingia kwenye mpambano, ama nani ambaye amedondosha kidau hichi cha kuwafanya hawa waingie kwenye mpambano wa pamoja ili waaminishe ulimwengu, Tanzania na Afrika kwamba sisi tunaweza kufanya, ama nani ni zaidi ya nani? Basi World Trending TV tutakujuza hapa nani ambaye amedhamini pambano hili mpaka leo hii watu hawa wameamua kudondosha saini zao kukubali kuingia kwenye mpambano. Ila nikukumbushe ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV moja kwa moja, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio, kila updates na notification yoyote ambayo World Trending TV tutakuwa tunaifanya. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea taarifa ama updates hiyo. Naam, e bwana, wawili hawa muda mrefu sana walikuwa wakitupiana maneno katika mitandao ya kijamii. Tunakumbuka Twaha Kiduku alienda kupambana Ulaya, alipigwa kwa KO, na Hassani Mwakinyo aliandika kitu fulani huku akimention video ya Twaha Kiduku akipigwa KO akienda chini kwamba mwaka huu ni mwaka wa kupigwa, mtapigwa sana. Lakini vivyo hivyo kwa Twaha Kiduku, baada ya Hassani Mwakinyo kupigana pambano lake la mwisho na Latrey kutokea nchini Ghana, ameshinda kwa KO, alivyokuwa analia kwa uchungu na kusema kwamba kuna watu hawamsapoti, lakini anashukuru pia kupata ile milioni 10 ya mama. Basi Twaha Kiduku alifikiwa na hiyo video, ndipo na yeye akajirekodi na kusema kwamba bondia wa kimataifa, bondia ambaye ulikataa milioni 100, leo hii unalilia milioni 10 ya mama. Kweli bongo nyoso, kweli maisha yanageuka. Leo hii mtu ambaye aliyekataa milioni 100 anaililia milioni 10 ya mama, na huku Twaha Kiduku akiiga sauti ya kilio cha Hassani Mwakinyo. Sasa basi wawili hawa wamekutanishwa pamoja na promota kutokea nchini South Africa. Kumbe mpaka South Africa ni watu ambao wanafuatilia sana ngumi za bongo na wanaangalia mikasa na matukio ya hapa na pale ambayo yanazidi kujiri katika mpambano wa ngumi ama katika mchezo wa ngumi wa hapa Bongo. Ndipo South Africa mmoja aliyejitokeza kibopa, mfanya biashara, na kusema kwamba mimi nahitaji kudhamini pambano la Twaha Kiduku Lubawa na Hassani Mwakinyo JR kwa kuweka shilingi bilioni 2, ambapo kila mpambanaji ama kila bondia ataondoka na kitita cha shilingi bilioni 1 mule mule ambapo Hassani Mwakinyo alikuwa anapataka. Sasa yule promota ama yule mdhamini amekuja amedondosha kibunda hicho, na hili pambano litakuwa ni pambano la kihistoria sana nchini Tanzania, Afrika Mashariki, barani Afrika kuwahi kutokea. Wasaka nao leo waonana, kitita cha bilioni 2 kimewekwa mezani na Hassani Mwakinyo pamoja na Twaha Kiduku tayari wamesha saini mkataba, muda si mrefu watavaana. Naam, tutegemee kuona fight hiyo itafanyika wapi, muda gani, lini, saa ngapi, tutafahamishwa ama tutajua na waandaaji wa mpambano huo. Naam, lakini ndugu mtazamaji wa World Trending TV, niendelee kukukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa. Cha kufanya, gusa alama ya kengele hapo chini ambayo imeandikwa subscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari umejiunga katika familia ya World Trending TV, ambapo utapokea habari, taarifa na matukio yote ambayo World Trending TV tutakuwa tunayaposti. Basi kwa kusubscribe utakuwa wa kwanza kupokea notification hiyo, lakini usisahau kulike, kucomment, kushare pia na washikaji ili wapate kujua nini World Trending TV tunawasogezea kila siku. E bwana, mchezo wa ngumi ni mchezo fulani hivi ambao unahitaji mtu kujitoa sana kimwili, kiakili pia. Hicho ni kitu ambacho Hassani Mwakinyo huwa anakifanya always. Ni mtu ambaye hataki Kupigana pigana tu still kwamba anapigana, ameshaambiwa kuna 200,000 anakwenda anapigana, milioni 1 anapigana. Hataki kwenda na upepo wa mashabiki, yeye anahitaji kibunda kinene ambapo akipigana pambano moja anaweza akakaa si chini ya miezi 6 mwaka bila kupambana, na akaendelea kusurvive na kile kibunda ambacho ameingiziwa. Na hivyo ndivyo imekuja kutokea. Kuna kipindi walitakiwa kupambana yeye na Twaha Kiduku ziliwekwa milioni 200, ambapo kila bondia mmoja Twaha Kiduku atapokea kitita cha shilingi milioni 100, lakini pia Hassan Mwakinyo atapokea pia kitita cha shilingi milioni 100. Hassan Mwakinyo alikataa, alisema yeye anahitaji bilioni 1 ndipo aingie ulingoni. Sasa zimewekwa, tukae tutegemee mpambano suni.